Rais, toa hiyo siku ya leo. Acha madharau.
Hey guys, don't miss this one. William Ruto ameshambuliwa. Huyu pasta amejam na kuambia rais, wacha madharau. 2027 imefika, unaenda nyumbani. Kama utasikiza wananchi ambao walikupigia kura, utaenda nyumbani. Na vitu vingi tumekuwa tukikuforce rais kutengeneza hizi barabara, na hii ndio kitu umekuwa ukiimba 2022 kabla uweze kuchaguliwa, ulikuwa unatuambia utafanya hii mambo yote, na imefikia mahali saizi tunakusukuma tu, mambo mingi tunakusukuma ndo ufanye. Acha madharau rais, and show my like video, na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Guys, don't miss this one. Si mapastors wamejam. Hey, sikiza.
I want to tell you, unaona hii nyumba tumeonyeshwa na askofu hapa. Kabla hamjafika tulionyeshwa hiyo nyumba, na His Excellency pia ameiona na mtaiona hiyo nyumba. Hii nyumba itajengwa na zijengeke ingine 5, 6, 7 na 10. Attitude. Attitude is very strong. Last Sunday I was preaching at Bujumbura Cathedral, where they were celebrating 50th anniversary of their diocese. And you all know Burundi is qualified as one of the very nchi ambayo iko chini sana. But I was amazed, Bishop, to see how the Church of Burundi has really invested for the work of God. Yani diocese ya Bujumbura ni diocese tajiri. Yani huwezi kuamini. Yani hata nilikuwa nimejifikiria kwamba mimi niko mbele, nikakuta wako mbele. Kwa sababu ya kujiamini. Hakuna kitu cha maana kuliko kufanya nini? Kujiamini. Namaliza. Provost, najua naangalia saa kwa sababu nataka pesa. Na unajua ma provost ni watu wakubwa sana. They are the only people who are called Mister katika kanisa la Kianglikana. Bishop haitagwi Mister, Canon haitagwi Mister. Mtu ambaye anaitwa Mister ni nani? Ni provost. Na hii pulpit ni ya provost, kwa hivyo I don't want shida na Mr. Provost. Hebu sikilizeni sasa nyinyi matajiri. Yaani nilikuwa nahubiria majabesu sasa. Nilikuwa nahubiria nani? Majabesu kama mimi. Sasa somo la pili ni la nani? Ni matajiri. Yaani napenda Biblia mimi. Mimi napenda Biblia sana. Naipenda sana. Yaani na nyinyi matajiri, governor, sikia hii. Sikia hii ni yako wewe. Command those who are rich, like the governor, in this present world, not to be arrogant. Yaani sio Bishop Muturi amesema. Ni nini imesema? Ni Biblia imefanya nini? Imesema, sio mimi. Yaani mimi governor usinisukume kutoka Samburu, sio mimi. Ni nini? Ni Biblia imesema. Imesema command those who are rich in this pleasant world not to be arrogant. Na inaendelea inasema they should not even put their hope in their wealth, but they should put their hope in God. Praise be to God. They should put their hope in who? Is God. Yani napendaga huyu Mungu sana mimi. Nampendaga sana. Unajua Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu nikiomba asubuhi haniambii kwanza nyamaza namsikiliza governor. Ama Mungu haniambiangi nyamaza kwanza nasikiliza rais. You know God is amazing. Have you ever thought about God? Do you know we are worshiping here and there is another service outside there? And yet they are worshiping and God is doing what? He's listening to them. This is how amazing God is. And he hears all of us. He hears all of us. Yani neno la Mungu linaendelea linasema, listen, listen. Yani matajiri, hii verse muandike mwende mkasome jioni, ni yenyu. Hii muandike pahali ni yenyu.
Kama we ni tajiri, andika hii. Hii si ya majebesu. Hii ni ya nani? 1 Timothy chapter 6. 1 Timothy chapter 6 verse 17. 1 Timothy chapter 6 verse 17 mpaka hapo 19. Command those who are rich in this present world not to be arrogant or to put their hope in their wealth, which is uncertain, but to put their hope in God. Verses 18 says, command them to do good. Praise be to God. And to be rich in good deeds. Yani adaraini hiyo ingine inasema and to be generous. Yani matajiri ambao mko hapa muwe generous. Mambo ya kutoa 10,000 tumekataa. Majabesu hawatatoa 10,000 na utoe 10,000. MCA yule ana 10,000 rudi nayo. Wale ma MCA wanakuja na 10,000 10, rudi na nini? Ma MP na mshahara yenu na ile pesa mna, hata wewe minister. Ay. Yaani leo mimi ndio watchman. Nitaangalia kile kitu mtu atafanya nini. Kama utaleta madharau kwa kutoa, utaenda. Yaani hapa hatutaki madharau kwa kufanya nini? Tunataka pesa. Yaani hii nyumba inataka 180 million. Hii sio ya kutolewa 10,000. Hii ni ya kutolewa pesa. Yaani kama hukuwa na pesa, kopa. Kama hukuwa na pesa, fanya nini? Kopa. Hata mimi nimeleta pesa. Mimi sijaleta makaratasi. Uliza watu wa Maralal. Mara yote nimekuja hapa nimeleta pesa. Hata leo nimeleta pesa. Na kama askofu analeta pesa na hana mshahara, anapataga kutoka kwa sadaka ya Wakristo. Wewe unalipwa na Kenya government. Unalipwa na Kenya government. Pamoja na allowance. Tunaenda na rais. Hiyo allowance ya leo, kwa sababu ulikuwa unakuja na rais, toa hiyo siku ya leo. Acha madharau. Yaani madharau tumefanya nini? Tumekataa. Neno la Mungu linasema they must be what? Generous. They must be generous. And on top of being generous, they must be willing to share. You must be willing. Itoke kwa moyo wako. Kwa sababu you are not giving to Bishop David. You are giving to the Almighty God. Na hakuna kitu ambacho unacho ambacho hujapatiwa. Yaani siku moja His Excellency aliona mimi kama kichwa yangu imeharibika, kuna mtu alikuwa amesema anarudisha pesa. Nikaenda asubuhi nikamwambia hiyo inarudishwa unipatie. Hiyo inarudishwa nifanye nini? Nifuatilie. Kazi ya Mungu ifanye nini? Yaani unapotoa pesa kwa kazi ya kufanya kazi ya Mungu, husaidii Bishop David. Hebu sikilizeni, matajiri mupo? Yaani matajiri wako laini 1, 2, 3, 4, 5. Kuanzia 6 ni mahasla. Haya, laini 5 msikilize vizuri. Namalizia laini 1, 2, 3, 4, 5. Haya. Na wakati ya kutoa sadaka wa chaplini wangu, uende usimame mpaka laini ya 5 kama unataka amani. Nione vile watatoa pesa. Nataka pesa hapa. Yaani tunataka nini? Hatunataka pesa. Sikilizeni namaliza na kaa. Yaani mnafikiri kutoka Kiambu jana kuja mpaka hapa, alafu mniambie nihubiri dakika 5. Lazima nihubiri.
Hiyo gari yangu inakunyoka mafuta mingi. Mkiona yule ana gari ya bei kuliko mimi hapa ni mtu mmoja tu, Kenya One, hakuna mtu mwingine. Msicheze na mimi mkiniona hapa. Yule mtu ana gari ya bei kuliko mimi ni Kenya One peke yake. Hiyo gari ikuje hii barabara jana usiku, lakini nilipiga shimo pale mkubwa, karibu gari yangu ikatike chuma. Lakini nikaambia driver, enda uangalie kama imekatika kesho tu claim kwa mkubwa. Ni Mungu alikusaidia, haikukatika. Ungelipa hiyo chuma. Tengenezea hawa watu barabara. Yaani nimekuja Maralal ambayo ulikuwa nakuja the whole day. Nimekuja Maralal nikakuta kuna rami unakuja within 3 hours. Tena hii barabara imeweza kufanya nini? Kuharibika. Mkubwa umekuja. Rudi na ebu tukirudi turudi na wewe. Wacha kurudi na helicopter, turudi na wewe. Uone hii barabara imeweza kufanya nini? Kuharibika, itengenezwe. Yaani mlikuwa mmenilipa niseme habari ya barabara. Hashauri yenu, mtengenezewe mkose kutengenezewa. Najua kama mwezi mmoja nilienda nikajifanya nimekasirika nikaenda. Wacha nipatiane huu ushuhuda tu mkubwa. Nikajifanya nimekasirika, akaniuliza, Bishop, umekasirika kwa nini? Umekuja umekasirika? Kwa sababu barabara ya kwangu sio nzuri. Akaitana, siku hizi ndio ninajua umekuwa wewe ni mkubwa. Yaani ulisema within 1 week barabara yangu iwe nzuri, sasa ina rami kwenda kwangu. Yaani nyinyi mnacheza na rais. Rais akisema hii nyumba itaisha, itafanya nini? Haya, namaliza. In this way you shall lay up treasures for themselves. Utafanya nini? You shall lay treasures for yourself. Kuna mhubiri mzuri sana anaitwa Joel Osteen. Joel Osteen anaongeaga anasema, there are people who shall enjoy generational blessings kwa sababu ya kile shosho yako alifanya. Can you listen to me? Tunapofanya kazi ya Mungu, we are laying firm foundations. And our children shall enjoy, shall enjoy, shall enjoy. Na maisha ya watoto wetu na watoto wetu itakuwa mazuri kwa sababu ya kile tutafanya. Na kuomba usikubali hii nyumba iishe kama hakuna jiwe lako la kumlilia Mungu. Usikubali hii nyumba iishe kama hakuna sementi yako ya kumlilia nani? Mungu. Wakati una shida, na hasa nyinyi mapolitician, kama mnataka Mungu awalilie 2027, murudi, toeni cement. Kama mnataka Mungu afanye nini? Awalilie na apiganie. The word of God says, they shall lay firm foundations for the coming age, so that they may take hold of life that is truly life. Praise be to God. And God has called us to this life, not the life of Jabez, but the life of ya mtu ambaye anajijua, mtu ambaye amefanya nini? Amejipanga, na mtu ambaye amefanya nini? Amejituma. Amen? Amen? He raised me up.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come.